Ninaanza hivi. Majina ya wahusika wakuu ambao ni baadhi ya wanafunzi wa sekondari wajawazito na waliojifungua waliokubali kuzungumza katika taarifa hii ni majina vivuli. Mkasa wa mwanafunzi wa kike Miss Mae anaishi katika kijiji cha Bendera, miongoni mwa vijiji vitatu katika kata ya Bendera wilayani Same unatia simanzi. Miss Mae, msichana mwenye umri wa miaka 17, amejifungua mtoto wa kiume mnamo Agosti 22 mwaka 2024 kwa operesheni. Anaanza kwa kusema ilikuwa ni bahati mbaya kwake kupata ujauzito akiwa shuleni, hivyo kupoteza azma yake ya kuwa mwongoza watalii.
Mimi mwenyewe sikutazamia kujifungua kuwa nitapata ujauzito. Mimi ilikuwa ni tamaa tu. Ambacho kiliniuma kwamba sitaweza tena kurudi shule.
Miss Mae alikuwa akiishi na bibi yake, ambapo kwa sasa hadi anazungumza alikuwa na mama yake aliyekuwa akilengwalengwa na machozi. Mama wa Miss Mae anafunguka kuwa siku ya kwanza alipatwa na mshtuko alipopokea taarifa za binti yake kuwa ana ujauzito wa miezi 5.
Kuumwaumwa. Nikasema tumpeleke hospitalini, sasa tumemnunulia dawa na hazifanyi kazi. Nikampeleka hospitali, nikamwambia bibi yake ngoja nimpeleke hospitali. Tena nimefika hapo kwa kumchukua ni twende hospitalini, nimekuta tayari bibi yake ameshafanyaje? Ameshampeleka hospitalini. Alikuwa anaumwa na matezi. Basi kufika kule nikamwambia dokta wampime na mkojo. Sikuwa namuelewa. Maana yani nilimuuliza mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Mbona hujanidai hela ya pedi? Akasema mpaka sasa hivi bado sijaona. Sasa alikuwa na shida ya nini? Tulikuwa tunasema fungus alikuwa.
Miss Mae anasema licha ya kumwomba msamaha bibi yake ambaye alikuwa akimpa kila kitu cha shuleni na tamaa zake kumpelekea kupata ujauzito akiwa na umri mdogo, anaiomba serikali imrudishe shuleni akamalizie masomo yake, kwani alikuwa amebakiza miezi michache kuhitimu kidato cha 4.
Nilikuwa naiomba serikali niweze kurudi shule. Nafikiri nikiweza kurudi shule nitafanya vizuri niweze kutimiza ndoto zangu.
Mbali na kisa cha Miss Mae katika kijiji cha Majengo, miongoni mwa vijiji vinavyounda kata ya Bendera, kuna mwanafunzi mwingine wa sekondari wa kidato cha pili, Miss Catherine mwenye umri wa miaka 16 ambaye amejifungua mtoto majuma 4 yaliyopita, lakini kwa bahati mbaya mtoto huyo alifariki dunia muda mchache baada ya kuliona jua. Anaiomba serikali imrudishe shuleni akaendeleze ndoto yake ya siku moja kuwa mwanajeshi akilitumikia taifa la Tanzania.
Naomba serikali nahitaji kurudi shule.
Na ukirudi shule unatoa ahadi gani sasa?
Nitasoma kwa bidii.
Na unawaambia nini wasichana wenzako?
Sio tamaa.
Kisa cha tatu ni cha Miss Patricia mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mwanafunzi wa sekondari katika kata ya Bendera ambaye wakati akizungumza nami alikuwa na ujauzito wa miezi 6 huku akiwa amebakiza mwaka mmoja kuhitimu kidato cha 4. Anasema endapo atajifungua salama na kumpata mtoto wa kiume atampa jina Johnson na endapo ni wa kike atampa jina Patricia.
Kama ni wa kiume utampa jina gani?
Kama nani?
Kama wa kiume utampa jina gani?
Johnson.
Johnson.
Na nimelipenda tu.
Na kama ni wa kike?
Patricia. Nitapendelea zaidi nikirudi shule nyingine ya.
Ndugu jamaa na marafiki wanazungumzia mikasa ya wanafunzi wa sekondari katika kata ya Bendera kupata ujauzito.
Chanzo zingine na mazingira ya kwetu, familia duni, hasa na yani saa ingine na umbali watoto wanaosoma, kwa sababu asilimia kubwa wanatembea kwa miguu. Hasa changamoto za hapa katikati wanazopata ni nyingi, wanashawishika. Hasa unakuta saa ingine mtoto anatoka nyumbani hana hata shilingi 100, amekutana na mtu njiani, aidha madereva wa bodaboda, haya amepewa kuna buku hii hapa, panda twende. Ukiangalia nyumbani katoka hata 100 hana, atapewa 1000, ataenda shule, kesho tena hivyo hivyo. Baada ya siku mbili tatu kashaingia kijana.
Kilichomkuta mjukuu wangu, alipata mimba akiwa ni mdogo, ni mdogo sana. Amepata ujauzito. Alipopata ujauzito huo, bwana ndio huyo amemtoroka, hatumjui vizuri, hatujui ni yeye au sio yeye, lakini anavyoeleza mwenyewe amemtoroka.
Lakini wengine pengine mnapokwenda kumsaidia mtoto kama anasoma, basi msaidie tu kama mwanao au kama mjukuu wako, lakini usimsaidie kwa kutaka tena hisani kwake akulipe wewe. Maana watu wengine wanasaidia watoto, lakini baadaye huja wakahitaji walipwe hisani, na wale watoto kuwalipa hisani wakati mwingine hawawezi, lazima washafika kutoa mwili.
Kwa upande wao, wenye viti wa vijiji vya Bendera na Majengo vinavyounda kata ya Bendera yenye wakazi 5326 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 wanasema.
Kijiji changu pale iko shule moja ya sekondari ambayo inaitwa Benko Sekondari. Kwa bahati nzuri kijiji kile, kesi hiyo nilipata ya mwanafunzi mmoja ambapo ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6, na baada ya kuipata ile hatua ambayo nimefanya, kwa sababu najua kabisa kwamba kitendo kile ni kitendo cha jinai, nilifanya utaratibu wa kuandika barua kwa ajili ya mzazi kwenda kituo cha polisi kwenda kutoa ripoti ile, na baada ya pale hatua ambazo zimeendelea kule kituo cha polisi sikuwa nimezifuatilia tena, nikijua kwamba tayari nisharipoti sehemu husika.
Na mpango wa elimu ndio huwa tunapokaa kwenye mkutano wetu huwa tunalitangaza kwa endapo labda wazazi tujaribu kuwa makini na watoto wetu, hususan wanapoenda shuleni, hawa sekondari wa msingi wanakutana na changamoto nyingi, lakini mtoto anapokuletea taarifa yoyote ile tusijaribu kuzichukulia tu hivi hivi, tuzichukue kwa makini.